Pale tutakapokuambia kwa heri, nikiwa na Sheikh Yusuf Diwani Mshindo kwa muda huu hapa, na atakuwa na mambo mengi sana kuweza kutujuza katika masala mbalimbali yanayohusiana na afya yetu, namna kuweza kujitibu maradhi ya kishetani na namna kuweza kujikinga na hasadi na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Karibu nasi na nimpe nafasi Sheikh Yusuf Diwani Mshindo aweze kukusalimu kwa maamkizi mema ya Kiislamu. Sheikh Yusuf, karibu.
Naam. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za kupotea?
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala, tena kwa mara nyingine tunakutana katika studio zetu hizi pendwa za Radio Qurani insha Allah, na tukipeana mawili matatu katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala na yale yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili kuadilisha jamii, lakini kadhalika kuona ni namna gani basi tunaweza tukanusurika dhidi ya mashakili ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala insha Allah.
Karibu Sheikh Hamis Suleimani pia tupo naye hapa, karibu sana.
Naam.
Naam, shukran sana.
Wasalimia wasikilizaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya msikilizaji, hao ndio mashehe wangu ambao wako hapa kutokea maeneo ya pale maeneo ya Chamazi Magengeni ndiko wanakopatikana. Kama utakuwa na mahitaji ya kutaka nambari zao za simu ni 0712 31 6222, 0712 31 6222. Utawapigia mashehe wangu hao. Karibu sana Sheikh Yusuf, na kitu gani ambacho tunakuja kukizungumza kwa muda huu?
Al-akhi Sheikh Sahama, kwanza mimi nimshukuru Allah tabaraka wa taala na jambo ambalo tunakwenda kuzungumza, tuna siku ya leo tunakwenda kutazama aina ya sihri kwa maana za uchawi na athari na mashaka yake katika afya na maisha ya binadamu, lakini kadhalika tutaona kwa utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vipi mtu anaweza kunusurika dhidi ya mashakili haya, lakini kadhalika kuna utaratibu gani kwa mujibu wa sheria ambao lau kama mtu ataufanya utaratibu huo Allah tabaraka wa taala atakwenda kutunusuru na kutuondoshea athari na mazito ambayo yanaweza kutokana na uchawi na balaa zake. Ikhwani, ndugu zangu, hapa nitajaribu kwanza kwenda kutazama maana ya uchawi. Ni kitu kibaya sana na ni kitu ambacho kinachoweza kuleta athari na mashaka makubwa. Ukisoma katika Qur'ani katika sura ya pili aya ya 102, Allah tabaraka wa taala anasema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, nami nitachukua kipande kidogo ya kwamba wanadamu wameacha utaratibu wa Allah tabaraka wa taala wakafata yale ambayo waliokuwa wakijifunza kwa mashaitani katika zama za utawala wa Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema wama kafara Suleiman, na wala hakukufuru nabii wa Allah ambaye ni Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, hakukufuru. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio ambao waliokufuru. Nini kilichosababisha wao kumkufuru Allah tabaraka wa taala? Yuallimuna nnasa sihra, walianza kuwafundisha watu masala ya uchawi, wakafundisha watu uchawi, watu wakawa wanaroga, watu wakawa wanafanya madhara, watu wakawa wanaleta athari, watu wakawa wanaleta mazonge mazito kwa binadamu ambao wasio na hatia. Allah tabaraka wa taala ameeleza hili katika hali ya ufasaha kabisa. Sasa kwa kuwa wanadamu wamejifunza kutoka kwa mashaitani mambo ambayo yanaweza kuleta hatari, mambo ambayo yanaweza kuleta balaa, mambo ambayo yanaweza kuleta madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu, Sasa wanadamu wamekuwa wakiyafanya haya kuwafanyia binadamu wenzao wasiokuwa na hatia. Miongoni mwa hayo anasema mmoja katika ulama wanavyuoni wakubwa kabisa, anaitwa bwana mkubwa huyu sahib kitabi al-Badili al-Islami. Huyu bwana katika namna alivyoeleza akaeleza kuna aina 9 maarufu za uchawi, kwa maana aina 9 zinazofahamika sana ni aina za uchawi ambao ulioenea sana katika jamii nyingi. Ukijaribu kutathmini jamii nyingi za watu waliosibiwa na uchawi, basi utakuta aina hizi 9 zimeenea sana. Nami kuanzia siku ya leo biidhnillah tabaraka wa taala nitaanza kuibainisha aina moja kati ya aina nyingine katika hizo aina 9, na tutaona wasaili zake, njia zake zinazotumika katika kwenda kuleta athari, njia zinazotumika katika kwenda kuleta madhara, njia zinazotumika katika kwenda kuleta hatari katika afya na maisha ya binadamu. Alafu kisha baada ya hapo tuelekezane kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad, nini tunaweza kufanya tuweze kunusurika dhidi ya mashakili hayo bihurmatillah tabaraka wa taala. Ikhwani, nasema Doktor bwana mkubwa sahib kitabi al-Badil anasema inna anwaa sihri la hasra laha, akasema hakika aina tofauti tofauti za uchawi kwa namna zilivyo haziwezi kuzidhibiti, yani haziwezi kuhesabiwa, kwa maana huwezi kuzihesabu aina zote za uchawi kwa namna ilivyo. Kwa nini? Akasema liannaha muqayyadatun biamri sahirin, kwa sababu uchawi namna ulivyo unakwenda sambamba, unafata amri, unafata maelekezo ya mchawi namna ambavyo anavyouelekeza uchawi huo. Wapo baadhi ya watu anapofanya uchawi wake anauelekeza katika jambo fulani. Mathalan, inawezekana mtu akafanya uchawi na uchawi ule akauelekeza katika vitu vinavyoitwa shalal, kwa maana mtu akaparalyze, mtu akapoteza sehemu fulani za viungo vyake. Kumbe ni uchawi muqayyadatun bi amri sahir, umeelekezwa uchawi huo kwa amri ya mtu anayefanya uchawi ili uende ukalete athari, ukalete madhara na matatizo makubwa kabisa katika afya na maisha ya binadamu. Ndio akasema inna anwaa sihri,
Uwe katika hali ya aina gani yule sahiri anauelekeza uchawi huo. Tukasema watu wa mfano, tukasema baadhi ya watu wapo ambao wamesibiwa na hatari za uchawi, lakini mchawi ameuelekeza uchawi huo ukamdhuru huyu mwanadamu katika jambo fulani tu. Ndio mwingine utaona ameparalyze, mwingine utaona tu ngozi yake inaharibika, kumbe ni amru sahir, ni amri ya mchawi, ameuamrisha uchawi wake ukamdhuru mwanadamu katika mfumo wa hali ya aina fulani. Mwingine utaona tu ndio anakuwa umyun, anakuwa kipofu, anapoteza nuru ya kuona. Mwingine ndio utaona asamam, uziwi, anakuwa hasikii tena. Mwingine ndio utaona kutembea tena kwake inakuwa shida. Mwingine utaona tena hali yake inabadilika.
Maelekezo ya mchawi, anauandaa uchawi huo ukamdhuru mwanadamu, basi na wenyewe utakwenda kudhuru katika hali hizo hizo namna ambavyo ulivyoelekezwa. Sasa kwa mujibu wa mwanachuoni sahib kitabi al-Badili al-Islami, na hata ukimsoma bwana mkubwa si mwingine isipokuwa ni Ahmad Hafidh Hukmiyu, katika kitabu chake Sulamul Usul ameeleza haya katika hali ya ufasaha kabisa. Sasa mwanachuoni huyu akataja chawi za aina 9 ambazo ni hatari sana na ambazo ni mutashaia, zimeenea sana, ambazo zimetawanyika, ambazo karibu familia nyingi tunazoishi uchawi hizi zimewaathiri. Uchawi wa kwanza ni sihru tafriq, na kila aina ya uchawi nitajaribu kuueleza kwa mapana yake na kwa urefu wake, ili ndugu yangu hapo ulipo uweze kujitathmini na kuitathmini familia yako. Ikiwa mashaka haya unayo, tunakwambia biidhnillah siku ya Jumamosi hii ya kesho inayokuja, basi tukutane hapa Al-Haramaini, kutakuwa na dua kubwa. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atunusuru dhidi ya mazonge ya kadha wa kadha, lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala kwa hurma na utukufu wake aweze kutulinda dhidi ya mazito. Anatulindaje? Tunayafanyaje? Tuende sambamba katika kipindi chetu, tutaelekeza mambo ya msingi biidhnillah na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo jambo la kwanza ni sihru tafriq, ni uchawi wa kuwatenganisha watu, uchawi wa kugombanisha, ambao uchawi huu karibu katika familia nyingi
Tayari umekwisha athiri. Na huu ndio ambao nataka nitakwenda nao kwa mapana zaidi, ili kadhalika tuweze kuona zile wasaili zake 11, njia zile 11 ambazo watu wanazipita njia hizo ili kwenda kuharibu mahusiano baina ya mtu na mtu, kuharibu mahusiano baina ya mke na mume, kuharibu mahusiano baina ya mama na mtoto, kuharibu mahusiano baina ya baba na watoto, kuharibu mahusiano baina ya ndugu na ndugu na wahalum majarra, na zaidi ya hapo katika hali za namna hiyo. Hii ni aina ya kwanza katika aina ambazo zimeenea sana katika jamii zetu. Lakini aina ya pili, kuna aina inaitwa arrabtu, vile vifungu. Sasa kufungwa fungwa watu, kuna watu wamefungwa katika mambo yao hayaendi vizuri, kuna watu wamefungwa katika ndoa zao haziendi vizuri, kuna watu wamefungwa katika utendaji wao wanapokuwa na wake zao au wanapokuwa na ume zao mambo yanakuwa sio. Basi ili mradi nini, aina ya pili ambazo katika aina za uchawi ambao ulioenea sana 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 katika jamii tulizokuwa nazo, nao pia tutaueleza kwa mapana sana, ili kadhalika jamii ziweze kujitathmini katika haya, na ukijiona tayari mashaka haya unayo, nini cha kufanya? Ndo jambo bora na ni jambo la msingi ambalo tunahitaji kufahamishana, kujuzana na kuelekezana, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini aina ya tatu, kuna aina ya uchawi unaitwa sihru aljawarih. Ni uchawi unaosababisha maradhi, yani ndio mtu anajikuta katika mfumo wa hali ya maradhi haya na yale, mtu ambaye anajikuta anatoka katika hali ya kawaida kwenda katika hali ambayo bila shaka ni mtihani mkubwa, ni matatizo makubwa kabisa. Sihrul jawarih ni moja katika aina ya chawi ambazo jamii nyingi tayari zimekushasibiwa na aina za chawi za namna hii, nayo pia tutaeleza kwa mapana yake ili watu waweze kuifahamu, na kadhalika tuone biidhnillah tabaraka wa taala namna gani basi mtu anaweza kunusurika kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala dhidi ya mashakili haya. Lakini aina ya nne, kuna sihrul khawf, uchawi ambao sifa yake ni kumfanya mtu kuwa na hofu, kuwa mwoga na kuwa na wasiwasi kupita kiasi. Ni aina ya uchawi ambao unaofanyika na umeenea sana katika jamii zetu, na athari na mazonge makubwa ambayo yanaweza yakaisibu jamii yetu. Nao pia uchawi huu tutaueleza kwa mapana yake, lakini kadhalika na tutakuja kuona namna gani basi huyu mwanadamu anaweza kunusurika dhidi ya mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini aina ya tano ni sihru lfashli walyasi walfaqr. Ni uchawi ambao lau kama utamsibu mwanadamu uchawi huu unaweza kumsababisha akawa ni mtu mwenye kufeli, kila anachofanya yeye ni mtu wa kufeli tu. Lakini walyasi, na ni mtu wa kukata tamaa, walfaqri, na ndio uchawi ambao unaoharibu ule utajiri wa watu. Kama mtu amekadiriwa kuwa tajiri au kama mtu amekuwa na kipato, basi baada ya kusibiwa na aina ya uchawi huu ndio utaona siku baada ya siku anashuka kiuchumi, hatimaye anakuwa afqarun nas, ni fakiri katika watu, mfano wake hakuna katika hali kama hizo. Ni aina ya uchawi ambao katika jamii zetu umeenea sana na ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Nao pia tutakuja kueleza kwa mapana na kwa marefu yake, ili kadhalika kila mmoja mahala alipo aweze kujitathmini, ikiwa tayari amesibiwa na mashaka haya, nini tunachotakiwa kufanya ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini uchawi wa sita kwa mujibu wa mwanachuoni sahib kitabi al-Badili al-Islami ni sihru al-junun. Ni aina ya uchawi ambao unaweza ukamfanya mwanadamu akawa mwenda wazimu, mwanadamu akaondokewa na akili zake. Ndio kamuona mtu anakuwa mwenda wazimu, anakuwa chizi, anavua nguo, anakuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu, ili mradi katika mashaka kama hayo. Ni moja katika uchawi ambao umeenea sana katika jamii tulizokuwa nazo, na ni moja katika uchawi ambao hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Nini cha kufanya? Ndio na tunataka kufahamishana, kujuzana, kuelekezana kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika uchawi wa saba ni sihru ta'tili ziwaj, ni uchawi ambao lau kama utamsibu mwanadamu ndio anakuwa ni mtu mwenye kufanya ta'til. Ukisikia mtu anasema bado nipo nipo kwanza, basi mtu huyu tayari ameshapigwa uchawi unaitwa sihru ta'til. Ye kuoa hataki, na kama ni mwanamke kuolewa hataki. Lakini cha kushangaza, zinaa anafanya sana, yani ni fundi wa kufanya zinaa.
Ila kuingia katika jambo la kisheria yeye ndo hataki. Ni hatari sana katika masala kama wewe ukijiona wewe bado upo upo, kwanza jitathmini vizuri, tayari inawezekana ushasibiwa na hatari ya uchawi unaitwa sihru ta'tili ziwaj, ni uchawi wa kuakhirisha akhirisha suala la ndoa. Mimi nitaoa mwakani bwana, nitaoa mwaka kesho bwana, nitaoa. Basi kila siku anakuwa ni mtu wa taswifi, saufa saufa saufa. Sasa inakuwa ni hatari sana katika mazingira kama haya. Ni aina ya uchawi kwa mujibu wa mwanachuoni sahib kitabi al-Badili al-Islami. Unaweza ukamsibu mwanadamu, na baada ya kumsibu mwanadamu ni katika aina za uchawi ambao umeenea sana sana katika jamii zetu. Kwa mazingira kama haya kuna utaratibu sahihi na maelekezo sahihi ya Allah tabaraka wa taala na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini akasema uchawi wa nane ni sihrul mahabba, uchawi wa mapenzi. Kuna mtu anafanyiwa uchawi huu wa mapenzi, labda ampende mtu fulani kwa kupindukia, jambo ambalo linapelekea hata haki za baadhi ya watu wengine kutoka kwa mtu huyo zinakosekana. Ni hatari sana, wanaita limbwata. Ni aina fulani za uchawi hatari sana, ambao ni uchawi ambao umeenea sana katika jamii zetu. Lakini biidhnillah tabaraka wa taala nao tutaueleza kwa mapana na marefu yake. Lakini kadhalika vile vile tutakwenda kufahamishana na kujuzana kwa utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, nini tunatakiwa kufanya kunusurika na aina ya chawi hizi. Lakini uchawi wa tisa ni sihru tahij, ni uchawi wa kuwasha moto, moto wa milipuko, milipuko ya maamuzi yasiyo sahihi. Kuna mtu akishafanyiwa tahij, maana yake anakuwa anatoa maamuzi yasiyo sahihi. Mfano, inawezekana nia yake sio kumwoa mtu fulani au nia yake sio kuolewa na mtu fulani, lakini zinakuja zile sihru tahyij, zinaleta milipuko kiasi ambacho anaona huyu ndio kwangu nitaoa. Yani unashangaa, yani ghafla tu tayari kaisha kusudia hivyo na anafanya jambo hilo, lakini baada ya muda anaanza kujutia yale maamuzi ambayo aliyoyachukua. Ni nini? Zinaitwa sihru tahyij, ambayo kwa kadhaa mara kadhaa zinatokea sana katika jamii zetu hizi tunazoishi nazo. Sasa basi nitaanza katika aina ile ya mwanzo ya sihru tafriq, uchawi wa kuwafarikisha na kuwatenganisha tenganisha watu. Alafu kadhalika tuje tuone katika jamii zetu, kila mmoja aitathmini jamii yake, kila mmoja atathmini familia yake, ikiwa tayari itakuwa imesibiwa na sihru tafriq, yani mizozo ni mingi katika familia yako, mashaka ni mengi katika familia yako, balaa hizi na zile katika familia yako, basi kadhalika inawezekana ukawa na hatari ya kusibiwa na aina ya uchawi unaitwa sihru tafriq, kwa mujibu wa mwanachuoni sahib kitabi al-Badil al-Islami. Lakini hata ukimsoma mwanachuoni Wahidu Abdissalami Bali ameeleza vizuri kabisa katika kitabu chake As-Sarimul Battar katika masala ya sihru at-tafriq. Nini wasaili zake? Ni zipi njia zake ambazo njia hizo wachawi ndio wanazipitia njia hizo kuhakikisha kwamba wanaharibu mahusiano yaliokuwa mazuri baina ya mke na mume, wanaharibu mahusiano baina ya mtu na mzazi wake, wanaharibu mahusiano baina ya ndugu na mahusiano baina ya familia. Ndio utaona wanafamilia hao katika familia iliyosibiwa na aina ya uchawi huu, kwa kweli inakuwa ni shida, ni dhiki, watu hawaelewani, mizozo ya kila namna, mapigano, basi ili mradi kila mmoja anamtuhumu mwenzake kwamba si mtu salama kwake. Ikhwani, ndugu zangu, wallahi uchawi ni kitu kibaya sana. Ndio maana tunaitana biidhnillah siku ya Jumamosi tukutane hapa katika ukumbi wa Al-Haramain tuweze kupeana semina na ilmu ya kutosha kabisa, lakini kunusuriana dhidi ya masala ya uchawi. Uchawi ni kitu kibaya sana. Nikwambie tu ndugu yangu msikilizaji ambao kwa sasa unatusikiliza kupitia katika redio yako hii tukufu Sautul Quran, sauti ya Quran, basi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala tukutane tupeane ilmu ya kuweza kudhibiti mazonge haya, lakini kadhalika namna ya kuweza kuondosheana mazito haya biidhnillah tabaraka wa taala, siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 6:30 mchana biidhnillah. Hapa inshallah ndugu zangu nitakwenda sasa kutazama baadhi a'radi wa wasaili at-tafriq baina az-zawjain, baadhi ya viashiria na njia ambazo wanazozifanya wachawi. Njia hizo 11
zikawafanya watu wakajikuta wanaingia katika matatizo makubwa, wakajikuta watu wanaingia katika mizozo, katika mapigano, magomvi hapa na pale, na hata ikafika mahala hata kutokea kwa mauaji. Ni hatari sana katika mazingira kama haya. Anasema mwanachuoni sahib kitab al-Badil, ni wasail au njia ya kwanza, wasilatul ula, njia ya mwanzo ambayo wanayoifanya wachawi, wanaporoga katika mfumo wa uchawi unaitwa sihru tafriqi. Njia ya kwanza wanayotumia, wanafanya inqilabul ahwali faj'atin min hubbin ila bughdin. Maana yake ni kubadilika kwa mtu alifanyiwa uchawi huu, anakuwa ni mtu ambaye hali zake zinabadilika ghafla kutoka katika mapenzi kwenda katika hasira. Yani kama inawezekana kaka mke na mume wanaongea vizuri kwa furaha, kwa amani, lakini ghafla hapo hapo tayari mazungumzo yashabadilika, yanaanza mazungumzo mabaya, panaanza mizozo, panaanza mapigano katika hali za namna hiyo. Iwapo familia yako inatokewa na mambo ya namna hii, fahamu inawezekana umerogwa, na umerogwa katika mfumo wa uchawi unaitwa sihru tafriq, katika wasilatul ula, njia ya kwanza ambayo ni inqilabul ahwali faj'atin min hubbin ila bughdin, ni kubadilika kwa hali ghafla kutoka katika mapenzi na kuja katika hasira, hasira ambazo zitapelekea watu watapigana, watagombana, watadhuriana, wakati mwingine jamaa, ndugu, marafiki. Inawezekana kutokea mashaka kama haya. Ni moja katika hatari ambazo zinaweza kusababishwa na hatari kubwa kabisa ya uchawi katika aina hii ya sihru tafriq. Na hii ni wasilatul ula, njia ya kwanza wanayotumia wachawi kuhakikisha kwamba wanawafarikisha, wanawatenganisha, wanaingiza matatizo katika familia au ukoo. Ndio watu wanakuwa katika hali za namna hiyo. Unaweza kushangaa baba mdogo na baba mkubwa hawasemi, kaka na dada hawasemi, ndugu na ndugu yake hawazungumzi, basi ili mradi mazonge ya namna hii. Ndugu yangu, iwapo utaona familia yako ipo katika hali za namna hii, tunakwambia fanya tathmini vizuri. Inawezekana umeathiriwa na aina ya sihri inaitwa sihru tafriq katika wasilatul ula, katika njia ya kwanza ambayo ni inqilabul ahwali faj'atin min hubbin ila bughdin. Ama njia ya pili ambayo wachawi wanaitumia katika kuleta madhara makubwa katika aina ya uchawi huu unaitwa sihru tafriq, tunasema gharsu budhuri alfirqa, ni hawa wachawi huwa wanapanda mbegu ya mizozo baina ya wanafamilia, wanapanda mbegu ya mizozo baina ya mke na mume, wanapanda mbegu na mizozo baina ya mtu na jirani yake. Basi inakuwa ni mizozo isiyokwisha, mapigano, basi ili mradi tafriq, watu wanafarikiana katika mazingira kama haya. Vipi wanapanda mbegu hiyo? Kwa mujibu wa mwanachuoni sahib kitabi al-Badil al-Islami anasema kasui dhanni, kama mtu kuwa na dhana mbaya kwa mwenzake. Yani mtu aliofanyiwa sihru tafriq, uchawi wa kutenganisha, uchawi wa kuachanisha baina ya mtu na mtu, basi mara nyingi sana watu hawa dhana zao zitakuwa ni dhana mbaya, kila mmoja anamdhania mwenzake vibaya. Lakini wasui tafahum, na kufahamiana vibaya. Mtu akisema neno basi yule analitafsiri katika tafsiri mbaya. Mtu akifanya jambo fulani, mtu analitafsiri tendo lile alilofanya katika nia mbaya. Yani kunakuwa hakuna tafsiri nzuri na wala hakuna dhana nzuri. Dhana zote siku hizo zinakuwa ni dhana mbaya. Hizi ni njia, ni miongoni mwa njia ambazo zinatumiwa na wachawi katika aina ya uchawi unaitwa sihru tafriq, na hii ni wasilatu thania, ni njia ya pili ambao wanaitumia wachawi, gharsu budhuri alfirqa, ni kupanda mbegu ya mizozo. Tena kasui dhan, kama kuwatengenezea kuwa na dhana mbaya, mume anamdhania mke vibaya, mke naye anamdhania mume vibaya. Basi jitathminini nyinyi ambao mnaona ndoa yenu inakuwa katika mazingira kama haya, inawezekana tayari mmeshapigwa uchawi, na uchawi huu unaitwa sihru tafriq kwa ajili ya kuwafarikisheni, na hii ni wasilatu athania, kwa maana ni njia ya pili wanayoitumia wachawi kuwatengenezeni dhana mbaya na kufahamiana vibaya. Lakini kadhalika akasema mwanachuoni sahib kitabi al-Badil, wasilatu thalitha, njia ya tatu wanaitumia wachawi katika aina ya uchawi huu wa sihru tafriq, itharatu al-udwat wal-bughdah badala al-mahabba wal-wifaq. Maana yake ni kutengeneza uadui na hasira za hapa na pale, badala al-mahabba wal-wifaq, badala ya mapenzi na muwafaka na kukubaliana.
Yani inatakiwa kuna mambo ambayo ni mambo ya kukaa na kukubaliana tu, lakini hayawi hivyo katika hali za namna hiyo, hayawi hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa mazingira kama haya ni hatari kubwa mno. Fahamu kabisa inawezekana umefanyiwa uchawi katika mfumo wa sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha. Katika hali kama hizo, katika mazingira kama haya, ndio itakwenda kuathiri katika wasilatu athalitha, kwa maana njia ya tatu tunasema itharatul udwa, ni kusababisha uadui. Ndio mke na mume wanakuwa kama maadui, kama chui na paka vile, au mama na mtoto na watoto wake wanakuwa kama maadui, au wazazi na watoto wao wanakuwa maadui na mfano wa hayo. Itharatul udwa ni kutengeneza uadui, walbughdha na ghadhabu, hasira, bughdha zinaingia katika familia, badala almahabba walwifaq, badala ya mapenzi na makubaliano yanakuwa haingii katika mazingira kama haya. Ikhwani, ndugu yangu ambaye kwa sasa unatufuatilia na kutusikiliza katika darsa letu hili, itathmini familia yako. Je, tayari imeshasibiwa na athari na mashaka kama haya? Kama ndio, fahamu biidhnillah umesibiwa na aina ya uchawi. Kuna mtu kaisharoga na karoga katika mfumo wa uchawi unaitwa sihru tafriq, uchawi wa kutenganisha, na hii ndiyo wasila yake ya tatu, kwa maana njia yake ya tatu ambayo wanaitumia hawa wachawi ili kuweza kuleta mizozo na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Ama njia ya nne, alwasilatu rabia, njia ya nne tunasema itharatul inadi wa hubbu lintiqami badala alafwi wasafhin. Akadhalika kwa yule ambaye amefanyiwa na aina ya uchawi huu unaitwa sihru tafriq, wasila ya nne, njia ya nne wanayoitumia wachawi ili kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Itharatul inad ni kuleta mapingano, yani anatengeneza mazingira ambayo yatakayosababisha jambo analolitaka mume, mke atasema sitaki, analolitaka mke, mume atasema sitaki, ili mradi kunakuwa na inad, kupingana pingana kila wakati, yani hakuna muafaka, kila wakati ni kupingana pingana tu. Ni wasilatu arabia, ni njia ya nne ambayo wanayoitumia wachawi katika kutengeneza sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha na kutenganisha. Ndio utaona hakuna muafaka, ni kupingana tu, huyu akisema maandazi, huyu anasema vitumbua, basi ili mradi tu mambo yaende katika mazingira kama haya. Lakini wahubu lintiqami, na kupenda mapambano, kupigana pigana, wakati mwingine sio hali ya kawaida. Ukiona mke na mume wakati mwingine ni mapambano tu, kupigana, jitathminini vizuri, inawezekana tayari kama mmesibiwa na hatari ya sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha na kutenganisha, na uchawi ambao unaweza kuleta mashaka makubwa, badala alafwi wasafhi, badala ya kuombana msamaha na kusameheana, inakuwa hakuna, wao ni mapambano tu haya na yale, ni hatari sana.
Sheikh Yusuf Diwani, wallahi hili unalolizungumza ni adhimu sana katika jamii zetu.
Ya salam. Naam,
Ni kweli kabisa, watu wamekuwa wakigombana, wakifarikiana, wakitukanana, wakipigana na kukosa maelewano, na kila mmoja akabaki na misimamo yake, na asilimia kubwa sana ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu kama hizo yani.
naam, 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 yake sahihi, naam, sahihi kabisa, naam, naam,
Kila mmoja anajiona na haki, kila mmoja anajiona kwamba yeye anajiweza, kila mmoja anajiona kwamba yeye anaweza kumuongoza mwenzie.
naam,
Kwa mtindo kama huo unakuta kwamba jamii nyingi zimefarikiana, na tumeweza kuwaona hata watoto wengi wanakosa misimamo, wapi wakae, wapi waende, kwa sababu baba na mama wamegombana, mtu na ndugu yake wamehtilafiana.
naam, sahihi, sahihi, aywa, naam, wameikhtilafiana, naam, sahihi.
Sasa hili ni hatari sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Namna gani tunaweza kuliondosha hili, Sheikh Yusuf?
Biidhnillah, ndio hapo ninapokuja sasa biidhnillah, siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Alharamaini hapa hapa katika shule ya Kiislamu hapa Ilala.
Naam.
Inshallah biidhnillah tutakutana hapa, tutapeana ilmu ya kutosha kabisa, na kuna jambo kubwa tunakuja kulifanya biidhnillah ambalo muda mchache ujao inshallah nitakuja kulieleza hapa. Nataka tu wasikilizaji wangu wawe makini katika kueleza namna gani sasa haya au na mengine mengi tunaweza kuyamaliza biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, itharatul inad kwa mujibu wa mwanachuoni, wasila ya nne, itharatul inad ni kuwa na mizozo ya hapa na pale, wa hubbul intiqam, na kupenda mapambano, mapigano ya hapa na pale, badala alafwi wasafi, badala ya kusameheana na kusafiana nia, inakuwa hakuna, kila mmoja ni yake ni mbaya kwa mwenzake. Hiyo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini alwasilatul khamisa, kwa maana wasilatul khamisa, kwa maana njia ya tano ambao wanaitumia wachawi katika mfumo wa uchawi huo unaitwa sihru tafriq. Tunasema qalbu maani alaqwali wal af'al, ni kubadilisha maana ya vitendo na maneno. Mfano,
Katika mazingira kama haya, mtu ambaye alofanywa uchawi wa kutenganisha, kila siku yeye ni mtu wa kubadilisha maneno. Likija neno basi yeye analibadilisha tofauti na vile ambavyo alivyolikusudia yule alolizungumza neno hilo. Yaani yeye ni mtu wa kubadilisha maneno, tena kwenda katika maana mbaya. Lakini wal afali, na vitendo, anakuwa ni mtu wa kubadilisha vitendo vile vile. Labda umekuja mfika pale ukaonyesha tabasamu. Kwa nini umeonyesha tabasamu kwangu? Kwa nini unacheka? Unanicheka mimi? Unanionaje mimi? Jambo ambalo ni la kawaida. Lakini haya yote ni katika mfumo wa hali ya sihru tafriq, na hii ni wasilatu alkhamisa, njia ya tano. Tunasema qalbu maani alaqwali wal af'al, ni kubadilisha maana ya kauli na vitendo ambavyo vinavyoweza kuonekana, basi inakuwa katika hali za namna hiyo. Hii ni wasilatu alkhamisa. Ama wasilatu asadisa, njia ya sita katika njia 11 za uchawi unaoitwa sihru tafriq, uchawi wa kutenganisha, tajsimun wa ta'dhimu asbabi alfirqati wal khilafi, ni kuipa nyama na kukuza sababu za mizozo. Mfano, tunaposema kulipa nyama sababu na kuikuza sababu ya mizozo na tofauti, maana yake kama pakitokea tatizo kidogo, mfano mkeo inawezekana labda akakutuma mathalan, akasema mume wangu utaporejea kutoka kazini naomba niletee mshikaki mathalan. Wakati anasema naomba niletee mshikaki, bahati mbaya huyu mume hakuleta. Sasa kwa kuwa hakupeleka ule mshikaki, sasa hapa panaingia tajsimu wa ta'dhimu asbabi alfirqati wal khilafi. Sasa huyu anaanza kuipa nyama ile sababu, mimi ina maana hakuniletea kanipuuza, ina maana hakuniletea mimi sifai, ina maana hakuniletea mimi hivi. Anaanza kuchambua, ndio tunaita tajsimu, anaipa nyama ile sababu, yani anaikuza ile sababu.
Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf.
Kumbe ni sihri hii.
Wallahi umezungumza hivyo nimemkumbuka ndugu yangu mmoja hivi.
Aiwa, sahihi kabisa.
Alikumbana mtihani kama huo. Yaani yeye alikuja kunieleza mimi akasema ugomvi wao ulipoanzia ni kwamba yule mke wake alimpa kopo perfume iliyokuwa imekwisha.
Naam, perfume.
Akamwambia kwa sababu unaenda mjini, naomba unitafutie perfume hii uniletee.
Naam, naam, perfume hii. Subhanallah.
Lakini sasa lile kopo lile akawa amelibeba rafiki yake huyo mume wake.
Naam, sahihi.
Wameenda mpaka Kariakoo, wamezunguka zunguka, sasa hawakuipata ile perfume, wakawa wanarejea.
Naam, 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 naam,
Sasa kwa sababu hawajaipata, wakaona hakuna sababu ya kubeba lile jikopo, kwa tulitupe.
naam,
Ile kopo lilivyotupwa lile, basi ikawa ni mpambano mkubwa sana.
naam, mkubwa sana. Naam, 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 aiwa,
Mbona perfume yangu hujaniletea? Mbona nani? Kwani kopo langu liko wapi? Hebu niletee kopo langu liko wapi? Kopo tumelitupa, tumetafuta hiyo perfume hatujaiona, ndio maana tumeitupa. La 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 la.
ikawa mushkil. Sasa hii ni mazozo mkubwa.
Ikiwa ni mushkila ambao ukaja kuleta mzozo mkubwa sana katika familia yake.
Sahihi kabisa.
Sasa unavyozungumza hivyo kwamba ni moja ya njia ya wafariki, yani kulikuza jambo dogo likawa kubwa.
Naam, naam, tajsim ya wasila tafriqi. Naam, naam, kubwa, likawa kubwa na likaleta mizozo na farqa watu katika hali za namna hiyo.
Subhanallah.
Hii nayo inaingia katika sihru tafriqi, katika wasila, ni wasila au ni njia ya sita ya sihru tafriqi, ya uchawi wa kutenganisha, tajsimu wa taadhimu asbabi alfirqati wal khilaf, kuipa nyama, kuikuza na kuinenepesha sababu alfirqa, sababu za kutengana na sababu za khilafu za tofauti. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya vitu vya namna hiyo. Wakati mwingine ni sababu ya uwepo wa uchawi unaoitwa sihrul firqa, yani uchawi wa kutenganisha katika mazingira kama haya. Imma alwasilatu as-sabi'a, njia ya saba ambayo kadhalika wachawi wanaitumia kwa ajili ya kufarikisha baadhi ya binadamu, at-tashkik fi an-nadharat wa af'ali wa tasarrufati almashhuri nafsihi, ni kuwa na mashaka sana fi nadharat, katika mitazamo. Yani mtu anatengeneza mashaka, yani kazi yake ni kushukushuku tu, anashuku kweli kweli. Mimi nashuku hapa hapa si salama, nashuku huyu mtu huyu huyu huyu, yani hivyo inakuwa ni hivyo. Atashkiki, kuwa na mashaka mashaka sana, wakati hamwamini mwenzake katika mazingira kama haya, fi nadharatin, katika mitazamo, wa afali, hata katika vitendo, tasarrufat, na hata katika zile pirika pirika zake anakuwa haamini.
Hamuamini mwenzie.
Bana, mimi nimetoka redioni mathalan, mfano naweza kusema mimi nimetoka redioni sasa hivi, nilikuwa nafanya kipindi redio, nasema mimi siamini redio umetoka kuanzia saa 2 ndio nafika saa hizi bana, kulikuwa na foleni njiani. Sasa hivi ni vitu vinavyoitwa atashkik, kuwa na mashaka.
Lakini Sheikh Yusuf Diwani, hii inakuwa iko mbali na wivu hii sasa.
Naam, iko mbali sana na wivu, mbali sana na wivu hii.
Iko mbali na wivu. Maana kuna mtu mwingine hata kama ukipokea simu ukishamaliza tu, nani ulikuwa unaongea na nani?
Naam, Aiyo.
Ulikuwa unaongea sasa hata kama nilikuwa naongea na Abdallah, wewe Abdallah humjui, hata kama nikwambia nilikuwa naongea na Abdallah humjui.
Naam, ndio.
Wewe niambia tu hivyo hivyo. Haya, nilikuwa naongea na Juma.
Naam.
Hamna. Wewe ulikuwa unaongea na Juma wewe.
Sio Juma.
Wewe ulikuwa unaongea na Zainabu wewe.
Anabadilisha pale pale. Sasa hiyo inakuja katika wasila tu arabia alkhamisa, inakwenda pale katika njia qalbul af'ali wal aqwali, kubadilisha maneno na vitendo vinabadilika hapo hapo kabisa, tena maana yake inabadilika.
Sasa na vitendo ghafla tu
Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo wasila ya saba tunasema atashkik fi nadhara, ni kuwa na mashaka. Ana wasiwasi, mashaka katika mitazamo, afali na vitendo, tasarrufat na harakati za huyu mtu anazifanya.
na vitendo.
Yeye anakuwa na mashaka tu katika hizi harakati zako unazokwenda, wewe una wanawake au na huyu wewe una wanaume.
Wewe na wanaume wewe.
Kumbe ni hatari sana. Hii ni hatari, ni sihru tafriq, ni moja katika wasila au njia ambazo zinazotumiwa na wachawi katika tabaka la uchawi, inaitwa sihru tafriq, ambayo kama kimsibu mwanadamu, ndoa yake au familia yake au jamii anayoishi nayo lazima itakuwa na hatari.
Lazima itakuwa na mtihani.
Yani kutakuwa na mitihani mikubwa sana. Ndio maana tunaitana siku ya Jumamosi biidhnillah majira saa 1 tuje tunusuriane kutokana na mazonge haya biidhnillah tabaraka wa taala. Tutakuja na nini katika hali ya namna gani? Ngoja nimalizie mpaka hapa 11 alafu niingie katika jambo muwafaka biidhnillah.
Inshallah, inshallah.
Alwasilatu athamina, njia ya 8, atashkik fi nadharat wa tasarrufat, ni kuwa na mashaka katika mitazamo tasarufati na pamoja na zile harakati zake anazozifanya, lakini kadhalika wa aqwali wa af'ali ahabbi nnas lahu, lakini kadhalika na vitendo pamoja na maneno ambayo yanayopendeza sana kwa watu kwake. Yani anakuambia maneno mazuri, lakini wewe unayabadilisha kuwa ni mabaya.
Mabaya.
Ndio kuwa na mashaka katika mazingira kama haya. Ama wasilatu at-tasi'a, yani njia ya kuu ya tisa ambayo wanaitumia wachawi katika mfumo wa uchawi, sihru tafriq, tunasema yara al-adu sadiqan wa siddiqu adu. Yani mtu aliorogwa katika mfumo wa uchawi huu, hatari mbaya, yani anakuwa anaona vice versa. Yule ambaye kwake ni adui, yeye ndo anamfanya kuwa rafiki, na yule ambaye kwake ni rafiki ndio anamuona kuwa adui. Yani ukiwa hivyo, jitathmini vizuri ndugu yangu, inawezekana tayari sahiri kaishapita, ishakufanyia uchawi hatari kabisa. Sasa unakudhuru katika mazingira kama haya. Tunaposema yara al-adu siddiqa, maana yake anawezekana mtu huyu akawa anafuata taratibu za mtu ambaye hawezi kumsaidia chochote. Mfano, labda mume amemwambia mke wake, mke wangu mimi sitaki nikuone na mtu fulani, kwa vile ninavyomuona mtu huyu si salama kwako, kwa hiyo sitaki uwe naye mtu huyu.
Kwako
Anakuambia kuliko kuacha kuwa na mtu huyo ni bora wewe uniache. Sasa unaona ni vitu vya ajabu kabisa. Yaani ni vitu vya ajabu. Kuliko kukosa kuwa na mtu huyo rafiki yake, ni bora wewe umwache yeye.
bora uniache.
Sasa ni vitu vya ajabu.
Na mwingine nafikiri anasema, anakwambia kwani unataka niishi vipi?
Aiyo.
Nisiishi na watu, nisiongee na watu, nisikae karibu na watu.
Naam. Na watu inakuwa atakanisaidia.
Mimi nikiumia nani atakayenisaidia? Yaani kuna maneno kama hayo ambayo
Ukiyatazama unaona msaada wa kwanza kwako wewe ni kwa mumeo, au kwako wewe mume ni kwa mkeo.
Naam.
Sasa ikiwa kama ni mazingira ndiyo hayo, kwa nini usitafakari kwa mara mbili mbili?
Na mazingira yanajengeka kwamba huyu anayesema hivi kwamba msaada wake wa kwanza sio wewe mume, au msaada wake wa kwanza sio wewe mke, bali ni hawa walioko nje, ambao yeye huyu mwenzie anaona kwamba hawa ni tatizo, lakini yeye ndo anasema kwamba hawa ndio msaada wangu wa kwanza kuliko wewe mume au kuliko wewe mke.
Naam. Naam. Maana ni hawa watu wa nje. Naam. Hawa ndo wenyewe ndio mpango mzima. Wallahi ni hatari sana.
Kwa hiyo ni tatizo.
Sasa hili ni tunasema alwasilatu at-tasi'a, njia ya tisa wanatumia wachawi katika sihru tafriq, kufarikisha na kutenganisha. Yara al-adu sidiqan au sadiqan, yani mtu huyu ambaye alisibiwa na uchawi atamuona yule adui kwake yeye ndo rafiki, yani ambaye anaweza kumharibia ndoa yake, anaweza kumharibia familia yake, lakini yeye anaona huyu ndo mpango mzima.
Ndo rafiki,
Lakini wasidiqu adu, na yule ambaye anaweza kutengeneza familia yake, kutengeneza nyumba yake, yeye ambaye ndo rafiki, yeye ndo anamuona adui.
ndo adui yake.
Wallahi ni hatari, yani inakuwa ni vice versa katika mazingira kama haya. Sasa inawezekana wewe ambaye unasibiwa na mashakili kama haya, inawezekana una sihru at-tafriqi katika hali za namna hiyo, na hii ni wasila tasia, ni njia ya tisa. Njia ya 10 tunasema ya'malu bighairi iradat ila dhiddin maslahatihi. Anaweza huyu ambaye alosibiwa na masala ya uchawi huu katika mfumo wa sihru tafriq, ya'malu bighairi irada idrak, anaweza akawa anafanya mambo bila kujielewa. Yani mtu anaweza kuwa anafanya matendo machafu bila kujielewa, ila dhiddi maslahati, alafu hayana maslahi na yeye. Yani anaweza kufanya vitu vya ovyo ovyo ambavyo havina maana, alafu havina maslahi naye, Lakini vinamharibia yeye, anafanya tu. Sasa hii ni katika aina ya uchawi unaitwa sihru at-tafriq,
Sheikh Yusuf, hiyo pia inaingia katika kama kukomoana.
kukomoa yani nani.
Kwamba yeye anaona kwamba mimi nikimfanyia hivi naye ngoja roho imuume, sijui na kumbe ni tafriki, yani anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe havina maslahi naye, lakini pia kama angekuwa katika hali ya kibinadamu na akili iliyotimia asingeweza kuyafanya yale.
Naam, kumbe ni tafriq hiyo. Naam, naam, naye ndiyo, naam, kuyafanya yale sahihi kabisa,
Lakini sasa anaweza ngoja mimi ni wewe unachelewa kurudi, ngoja Abdallah njoo.
kurudi na mimi kesho nitarudi saa 8 za usiku. Naam,
Yani anakaa naye hata ile faragha almadi kwamba itatengeneze kwamba na wewe ni kuume, kumbe haoni kwamba linakuja kusababisha mzozo mwingine mpya.
ili hii mkubwa. Naam, sasa hii tatizo jingine sahihi kabisa.
Kwa tatizo likaja kuzaa tena tatizo lingine. Kwa hiyo subhanallah.
Ni hatari kabisa. Hii ni sihru at-tafriq, ni katika wasila au njia za sihru at-tafriq, uchawi wa kutenganisha. Kwa hiyo wewe ambaye upo katika mazingira kama jitathmini mara mbili mbili, inawezekana ushaumia, ushapigwa katika mazonge kama haya. Lakini pia wakati mwingine wengine inawezekana ikawa ni tabia zao, maana kuna wengine uchawi huu, lakini wengine ni tabia zao. Wale ambao ni tabia zao wabadilike, na wale ambao hii hali inawatokea lakini mwishoni akikaa anatafakari anaona hapana, inakuwaje?
Wabadilike.
Basi ukiona unakaa baadaye unatafakari alafu inakuuma kwa nini imetokea vile, basi fahamu wewe ushapigwa. Fanya haraka biidhnillah tabaraka wa taala kuweza kuhudhuria siku ya Jumamosi, tuweze kunusuriana dhidi ya mashaka haya, lakini kadhalika kuweza kupeana ilmu ya kutosha ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili haya. Alwasilatu alhadi ashar, njia ya 11 ambayo ndio njia ya mwisho, ambapo sasa baada ya hapa ndipo nitakwenda kueleza sasa nini tunakwenda kufanya siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Al-Haramain biidhnillah tabaraka wa taala, ambapo tutakwenda kufanya dua kubwa itakayokwenda sambamba na kafara, fidia maalum, lakini kadhalika tutawahitaji watu waje na nini. Sikiliza wasilatu al-hadi ashar, njia ya 11 katika njia za sihru tafriq, uchawi wa kutenganisha, kuwafanya watu watengane, kuwafanya watu wazozane, kuwafanya watu wagombane na mfano hayo. Adamu alqudrati ala takyifi ma'a man sarafahu anhu bisihri. Anasema adamu alqudra ala takyif ni mtu kushindwa, kutokuwa na uwezo wa kuweza kuhimili katika jambo ambalo linaweza likaleta matatizo. Hawezi kuhimili, yani yeye kuvumilia hawezi, anakuwa katika mazingira kama hayo, hawezi kuvumilia. Ma man sarafahu anhu bisihri. Lakini kadhalika kutokana na aina ya ule uchawi ambao tayari umemsibu, yeye anakuwa hawezi kuvumilia katika jambo, uvumilivu wake unakuwa ni mdogo, anakuwa katika mazingira kama haya.
Hana uvumilivu.
Ni aina ya sihri tunaita sihru at-tafriq. Sasa nini cha kufanya kwa wale ambao wote watakuwa katika mashaka na mazonge kama haya? Lakini kadhalika ni jambo gani ambalo tunatakiwa kulifanya biidhnillah siku ya Ijumaa mosi katika ukumbi wa Al-Haramain, katika hapa katika shule ya Kiislamu biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza tutakuja kumwomba Allah tabaraka wa taala atuondoshe mazonge mazito haya ya uchawi na mashaka yake. Lakini kama jinsi ambavyo tulivyoanza katika Ijumaa mosi iliyopita, basi kadhalika Ijumaa mosi hii inakuja ndiyo patakuwa hapatoshi zaidi, kwa sababu tutahitaji watu kila atakayekuja apate kiasi kidogo cha mchanga pale nyumbani kwake aje nao, kwa sababu ule mchanga ni mujarrab sana. Tutatazama kama yaliyojiri katika zama za Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya hijra min Makka ila Madina, kutoka katika ardhi ya Makka kuelekea katika ardhi ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamata mchanga, ule mchanga akausomea suratu Yasin, lakini baada ya kuusomea suratu Yasin akaumwaga tijaha al-a'da, upande wanapotoka maadui. Tazama Allah tabaraka wa taala alifanya nini. Lengo la msingi tunataka inshallah uje na mchanga kidogo kutoka katika nyumba yako, ambao tutafanya kisomo. Baada ya kisomo tutakwambia ule mchanga utakwenda nao, na kutakuwa na aina ya dawa maalum ambayo utachanganya na ule mchanga wako, alafu utakwenda nayo mpaka nyumbani. Utafika pale nyumbani utamwagia pale nyumbani. Kama kutakuwa na balaa lolote linalokuja kufanyika hapo nyumbani, wallahi utakuja kutuambia nini kinajiri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Na asilimia kubwa Sheikh Yusuf Diwani, mabalaa yote huwa yanaanzia majumbani mwetu.
Naam, sahihi kabisa,
Mara nyingi sana, ni mara chache sana mabalaa, mikosi, nuksi, sijui nini kuanzia mitaani na kadhalika, lakini mara nyingi sana ni kuanzia pale tunapoilaza miili yetu, pale tunapoishi na kadhalika.
sahihi. Naam,
Nakumbuka Sheikh Yusuf Diwani pia, adui yako mara nyingi si wa mbali.
naam,
Ndio maana Waswahili wakasema kikulacho kinguoni mwako, kwa maana kwamba yani wewe leo hii uko hapa Kariakoo, Hawezi akatoka eti adui yako Mtwara huko, hakujui Yusuf, Sheikh Yusuf ni nani, ni nani, mimi ndio pale yako kuna Yusufu naenda kumroga, haiwezekani.
sahihi, sahihi, naam, Naam. Naam.
Bali ni yule yule ambaye unakula naye, unacheka naye, unakaa naye, unaishi naye mtaa mmoja na nini, ndio
Na hata kama atatoka mbali, basi lazima awe na mshirika ambaye tayari iko ndani.
kuna mshirika. Ndio hizo wasaili zenyewe ulikuwa unazisema hizo.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo
Asante sana Sheikh Yusuf Diwani Mshinde, shukrani sana Sheikh Hamisi. Na sasa ni muda wa kuweza kumsikiliza msikilizaji kupitia namba yetu ya simu. Ataweza kutupigia kupitia nambari hiyo ya 0712316222. Nataraji atakuwa ameelimika kwa kile ambacho amekisherehesha. Kubwa zaidi ni kuweza kufika siku hiyo ya Jumamosi ya tarehe ngapi vile?
itakuwa ni tarehe 4 nadhani, kitu kama hicho, au
Ni tarehe 4.
leo
Jumamosi hii iliyokuwa mbele yetu hapa.
ni tarehe 4 kwa sababu leo tarehe 31.
Basi Basi sawa, kama ni tarehe 4 sawa sawa. Fika hapa katika ukumbi wa chuo cha Kiislamu Al-Haramain majira saa 1 kamili asubuhi mpaka majira saa 6 na dakika 30 za mchana. Ni lile lile kongamano la semina la kuweza kujadili na namna mbalimbali ya kuweza kujikinga na maradhi ya kishetani, maradhi ya uchawi pamoja na maradhi ya hasad na mengineyo mengi.
Sahihi. Uchawi. Sahihi.
Matatizo haya yanatukumba sisi hapo majumbani kwetu, lakini kubwa zaidi kuweza kufika hapa kutatuliwa yale matatizo ambayo unakabiliana nayo.
Sahihi kabisa.
Tumkabidhi Mola wetu, tumkabidhi Muumba wetu.
Sahihi.
Hakika yeye ndio mfalme wa wafalme, hakika yeye ndio mponyaji, hakuna mponyaji isipokuwa yeye Allah Azza wa Jalla.
Sahihi. Sahihi. Ila yeye. Sahihi kabisa. Sahihi.
Nambari ya simu ni 0712 31 6222, 0712 31 6222. Tupigie kupitia nambari hiyo ya simu tafadhali sana, usibipu, piga tu moja kwa moja na nitaipokea simu yako. 0712 31 6222, tafadhali tupigie kupitia nambari hiyo ya simu, kwa tunakimbizana na muda hapa. 0712 31 6222, tupigie kupitia nambari hiyo ya simu. Ndani ya laini kuna muungwana. Asalamu alaikum. Halo, unaitwa nani kutokea wapi? Unaitwa nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Rukia Kibwana kutokea Mbagala Chalabi.
Karibu sana Rukia binti Kibwana kutokea hapo Mbagala.
Asante. Mimi swali langu naulizaje?
Ehe.
Yaani kwa kama unakuja kwa Haramaini kuna hela unabeba au unakuja tu?
Hapana, hapa hakuna kiingilio isipokuwa tu kuna hii dawa ambayo tutakayoipata, ambayo hii itakwenda kuchanganywa na ule mchanga ili kwenda kudhibiti mazonge ambayo yanapatikana majumbani kwetu. Hii yenyewe dawa gharama yake ni shilingi 5,000 tu, ndiyo gharama yake, lakini hapa penyewe hakuna kiingilio, ni bure na dua ni bure kabisa. Na hata kama hauna ya kuweza kuchukua hii dawa, we njoo ukashiriki katika dua. Dua nayo ni kitu kikubwa sana inshallah.
Shukran sana. 0712 31 6222, 0712 31 6222. Kibipu utakuwa unatuharibia system hapa. 0712 31 6222. Nipokee simu hii hapa. Asalamu alaikum, ndani ya line.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Mariamu kutokea
Mariam kutokea wapi?
Gogo.
Gomvu. Karibu.
Asante. Swali langu nilikuwa nauliza hivi. Mimi kimfano natokea huku Gongo huku.
Gomvu iko wapi hiyo?
Gongo ipo maeneo ya Kigamboni.
Aha, ehe. Ndio.
Na maeneo nibebe mchanga kutoka huku, mchanga unabebea maeneo ya sehemu gani, ndani au nje?
Yaani tunakusudia nyumbani, mahala popote ambapo utapoweza we kuchukua, lakini iwe ni katika maeneo yako.
Haya, asante.
Insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala. Dua tunayokuja kufanya ni kubwa sana, na insha Allah kama kuna wachawi wanatufa